Wazazi wanaumia kwanza kutafuta karo ya shule. Wazazi wanalia mambo ya karo ya shule. Wazazi wengine wanalima sukuma, mahindi, maharagwe kupeleka shuleni. Mimi nimeuliza hawa wazazi ambao hawana pesa cash, wako na gunia ya maharagwe nyumbani 10, watalipaje hii school fee kwa hii E-Citizen? Tunaweka kwa latiri kwa tunapima hiyo maneno. Sasa hii mambo ya E-Citizen, wazazi wanaumia kwanza kutafuta karo ya shule. Wazazi wanalia mambo ya karo ya shule. Wazazi wengine wanalima sukuma, mahindi, maharagwe kupeleka shuleni. Mimi nimeuliza hawa wazazi ambao hawana pesa cash, wako na gunia ya maharagwe nyumbani 10, watalipaje hii school fee kwa hii E-Citizen? Manake naibu wa rais na Ruto na wenzake wamesimama ati is the must they have to pay cash through hiyo E-Citizen. Na huyu mtu ambaye anatenda anapeana kazi na chakula yake atalipa namna gani? Saa hii watu wanapewa check. Mimi naandikiwa check, enda lipa shule. Mimi nitapeana cash ama nitapeana check? So Ruto awachane na hii mambo ya kuchanganya walimu. Principals nao sasa wanataka kusema tunataka kuachana na hii kazi ya Ruto. Kama Ruto atawaforce kuweka kwa ukuta kulingana na hii E-Citizen yake, principal wameamua sasa wanataka kuitisha mkutano, wanataka kuenda kwa maandamano. All principals wanataka sasa kuitisha mkutano Kenya. Hii mambo ya E-Citizen isimamishwe. Na imeenda kotini, mahakama isikize kwanza. Na mimi najua mahakama kuona ako huko. Hii kitu aweke kwanza kando parking. Mambo ya Ruto kuamka tu asubuhi na kusema ati wewe enda kwa hii choo na wewe utoke kwa hii choo, yeye anaamka tu na mambo yake, apange walimu hapana. Kuna wazazi hawajiwezi. So hiyo mambo ya E-Citizen mimi napinga. Atafute strategy mzuri ya kuendana na wazazi walipe fee. Kama yeye anataka kuweka hii pesa iende kwa akaunti yake, iingie kwa ofisi yake kule ya kufanyia siasa ya 2027 aseme. Maana hii pesa inaenda kwa bili moja ya serikali. Sasa ndio yeye anasema aweke hiyo kitu parking kwanza. Asiwache kusumbua wazazi. Yes. Imeingia kwa sababu amesema yeye ni rais. Tulisikia akisema hii kisu sikupewa ya kukata mboga. Mimi ni rais. Sasa na command. Wewe ukileta kichwa unaambia mambo ni matatu. Wewe uhame ama hii kichwa iende ama ulipe hii pesa kwa hii E-Citizen. Sasa yeye amesema juzi ulipe. Principals mwenye anakataa anaenda nyumbani. Tumesikia wakiongea. Sasa anatishia watu. Lakini sisi tunasema wacha atishie watu. Atakuja 2027. Na wale wa Kenya ambao wako hapa nataka kujua saa hii. Mtu mwenye anasema ati Ruto akikuja hapo kuomba kura upige kura. Wewe ni chief. Wewe kichwa yako haifanyi kazi. Wacha saa hii akae adanganye watu na asumie kifua yake. Atarudi hapa hapa tu aombe mimi kura. Na yangu moja hiyo tu ndio ina maana. Asante.
Hiyo nini junior secondary school hiyo isikae kwa primary school, wapeleke kwa secondary school. Hiyo ndio kwa sababu hata ukiangalia education sahii wana plan kila mtoto inafaa walipe school katika E-Citizen. So sioni tena wakiwacha katika primary school watakuwa wamepata wale teachers of the primary school kazi ngumu, kwa sababu watoto wengi pia ambapo wako katika hiyo junior secondary katika hiyo shule utapata most ni wale watoto pengine wanatoka that area. So ni njia mzuri kama serikali anataka kuinua hii kitu, wangewacha tu hao watoto waende wazoee ile secondary school, hata kiitwa sehemu gani waite tu katika zile ma secondary school zingine wa join, lakini wako kwa junior secondary school. Sasa waendelee tu hapo hapo polepole. Hiyo ndio mimi kita maoni yangu ambapo naweza kusema siku ya leo.